Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Bado tupo kwenye milima ya maombi. Mungu ametujalia kuwepo huku kwa muda kidogo kwa ajili ya utumishi mwema. Lakini Mungu alikuwa ananisemesha vitu ambavyo tutaweza kuvifahamu, maana Ibilisi anawatenda watakatifu kwa akili, kwa sababu anajua wakiweza kutulia watavuka na kufanikiwa, watamtumikia Mungu ipasavyo. Lakini sasa amegeuza midomo mingi ya watakatifu kwenda kinyume na utukufu wa Mungu, halafu mwisho wabaki kunung'unika na kulalamika. Asante sana. Basi tunaweza tukajifunza somo hili siku ya leo kwamba miujiza sio shida. Shida ni mtu kukaa kila siku, ni mtu kutambaa kila siku, ni mtu kutaka kubebwa kila siku. Kwa hiyo miujiza sio shida, lakini shida ipo kwa mtu kutaka kukaa kila siku, kutambaa kila siku, kubebwa kila siku. Lakini kumbe mtu alipaswa kama basi alikaa, afike mahali atembee, atambae, lakini afike mahali atembee na kukimbia. Sasa siku ya leo miujiza inakuwaje shida? Inakuwa shida kwa sababu watu wanatamani kubebwa kila siku, hawataki kukua. Lakini tukumbuke kwamba Biblia inatufundisha habari nyingi juu ya miujiza. Lakini pia Biblia inatufundisha kuna kitu kimejificha pale. Tumejifunza miujiza inafanyika kwa watu ili pia watu waamini. Na ndio maana ukiona miujiza ya ajabu pia ilitokea kwa watu. Ukiona Elisha na mama mjane yule aliyefiliwa na mume wake na watoto wa kwake wakabaki na yeye, Elisha akaenda kutuonyesha kitu pale, Mungu akamtumia ya kwamba kuna uwezekano wa kitu hiki, akafanya kumimina chupa na chupa ikawa inatoa mafuta na kujaza maguduria mengi sana. Unaona, ule ni muujiza na wala sio uganga. Na ndio maana siku ya leo kwa mwingine unaona anaweza kutamka akakurudishia, anatamka anasema miracle money. Ni vitu vinaweza kutokea kabisa, lakini mtakatifu anaweza kuvikashifu mapema kana kwamba akaona ni uganga. Sawa, ni kweli watatokea manabii wa uongo na wengine wenye nguvu hata kana kwamba kuamuru moto kushuka kutoka juu mbinguni, lakini kuna wakati mwingine roho saba za Mungu zitusaidie ya kwamba sio lazima sana kukejeli na kuanza kulaani njia yako ya wokovu kwamba Mungu wako hawezi. Lakini nataka nikwambie Mungu anaweza. Mungu wa kwako anaweza, tena anaweza sana. Kwa maana hiyo hakuna kitu Mungu anachokishindwa, na sio kila kinachofanyika ni uganga wa kienyeji. Kwa pale wakati Elisha anamsaidia yule mama, leo tungesema ni uganga wa kienyeji, ya kwamba una nini? Nina chupa ya mafuta. Basi sasa, ili vitu vyako watoto wako wasichukuliwe wakaenda kuuzwa, lete chupa ya mafuta, kusanya vyombo hata kwa jirani, jifungie ndani, na kisha utakapofanya hivi, anza kumimina chupa ya mafuta na ile chupa ikawa inajaza vyombo vyote. Kwa siku ya leo ingeonekana uganga. Wakati fulani Elisha alipita mahali fulani akapata hifadhi pale, lakini siku moja roho yake ikamlilia juu ya yule mama. Yule mama alibarikiwa nini? Hakuwahi kupata mtoto. Na unakumbuka Elisha alichoenda kufanya, alimbariki yule mama, na siku yule mtoto amekuja kufa, Elisha alienda akapanda juu ya yule mtoto, akalaza viungo vyake vyote juu ya mwili wa yule mtoto. Siku ya leo pia ingeonekana ushirikina. Hatusemi ikatokee hivyo, lakini tunataka kusema siku ya leo tuko na Roho Mtakatifu. Kama vile Elisha alifanya vile wakati ule, leo ni zaidi sana, maana tuna Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Kuna miujiza mikubwa na ya ajabu inaweza kutokea ulimwenguni. Basi usiwahi kulaani imani ya kwako na kutazama ya kwamba Mungu hawezi kufanya. Anaweza kufanya sana. Lakini unakumbuka Eliya alikutana pia na mama wa Sarepta, vile vile ni mjane na yeye, lakini alipokutana naye kilichotokea nini? Alipomsaidia yeye, ndipo na yule mama kapu lake alikupunguka, wala chupa ya mafuta haikupunguka. Lakini tunakumbuka miujiza mingi ambayo Mungu ameifanya pale kwa Eliya. Pia tungeweza kusema uchawi, lakini tunakumbuka miujiza mingine mingi Mungu alifanya kwa Musa. Fimbo anapasua bahari, bahari inapasuka. Leo ungesema ni uchawi, lakini pia tunakumbuka ya kwamba miujiza mingi ilitendeka, mingi sana ilitendeka na watu wa Mungu, na Yesu mwenyewe akaja kutuonyesha ya kwamba kuna jambo linawezekanika.
Wakati ule anatembea, Yohana 6, anafika sasa pale. Anapofika kule katikati, anatambua watu wengi wanamfuata. Anauliza wanafunzi wake, tutawapa nini watu hao? Maana wanatufuata na njaa ipo. Lakini Yesu anajisema pale, anatamka kabisa, anaongea. Ukisoma mstari wa 6 na mstari wa 9 kuendelea, kuna vitu Yesu anatamka. Anasema alisema vile ili, ngoja tusome Yohana 6 ule mstari wa 6. Biblia inatufundisha kitu, anasema mstari wa 6, na hilo tusome wa 5. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Lakini alimuuliza Filipo kwa namna ile ili asikie mawazo ya wanadamu yako vipi. Lakini baada ya muda unaona kuna mawazo alipewa ya pesa kidogo, chakula kidogo. Lakini baada ya muda unaona mtoto, kuna mtoto alikuwa katikati yao, yeye kwenye mkoba wake amebeba visamaki na vimikate, lakini Yesu alipokea vile vitu. Sasa jiulize, kwa nini akuchukua vile vingine, alichukua cha mtoto? Sawa, ni mapenzi ya Mungu. Basi baada ya Yesu kushukuru akaomba, yeye alijua ni nini atakachokifanya, akawalisha watu maelfu kwa vile vidogo. Na baada ya muda unaona hakuishia pale, aliwaambia kusanyeni na makombo. Wakakusanya na makombo makapu 12. Jiulize, kwa siku ya leo muujiza huo ungefanyika ingeonekana vipi? Sasa tunajifunza kitu gani hapa? Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana na ya ajabu. Tusidumaze imani zetu kuamini tu ya kwamba wanaoweza ni mashetani na Freemasonry, bali tutambue ya kwamba Mungu wetu anaweza sana, tena anaweza sana. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana na ya kushangaza sana. Yeremia anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana yake Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile tulivyoona siku ya leo. Na siku ya leo, miaka inavyozidi kwenda mpaka aje anyakue kanisa, kuna mengi yatafanyika duniani makubwa na ya ajabu ya kushangaza, kwa sababu Mungu ameshaimwaga roho yake juu ya watu wote. Watakaomnyokea atawatumia, na atawatumia kwa vikubwa sana. Na umeona silka iliyoko pale, vijana wataona na mabinti watatabiri. Maana yake nguvu ya Mungu kubwa itatembea duniani. Katika hiyo ni kwa nini Mungu anafanya vile? Kwa sababu roho ya kinabii itatawala sana duniani na Mungu atachina. Na ndio maana unaona mpinzani mkubwa wa injili ya siku za mwisho ni nabii wa uongo, kwa sababu Mungu ataiachilia roho ya kinabii pia kwa nguvu sana kwa watu wake. Kwa hiyo nabii wa uongo naye atatenda kazi kwa nguvu sana kumpinga Kristo, lakini Mungu hakuwahi kushindwa. Mungu ni mshindi siku zote. Kwa unajifunza kwamba sio kila kikubwa kimefanywa na Freemasonry na mashetani, isipokuwa hata sisi tunaweza, isipokuwa shetani alitangulia kuzibloku akili, mawazo na maono ya watakatifu ili wabaki kunung'unika na wabaki kuona wao hawana faida. Kumbe shetani huiba lulu ndani yao akaenda kuzitumia, na wao wamebaki kumsujudia Ibilisi badala ya kumsujudia Mungu kwa sababu wanataka mafanikio. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alishasema tumtafute kwanza yeye na mengine yote tutayapata kutoka kwake. Tukimtafuta kwanza yeye na ufalme wake, mengine yote tutazidishiwa. Sasa Ibilisi anaiba lulu za watakatifu, anaiba lulu, anaacha giza. Kwa maana hiyo, badala ya wao kumtafuta Mungu, wanabaki kutafuta kile kilichoibiwa. Wakibaki kutafuta kile kilichoibiwa, wanampoteza Mungu kabisa. Mwisho wa siku, Ibilisi anawaringishia zile lulu kwamba ninazo, wanamkimbilia yeye, wanamwacha Mungu. Lakini ukijifunza kumtafuta Mungu kwanza, na mengine yote utazidishiwa. Mungu ana uwezo wa kukusaidia kutafuta kilichoko gizani, kwa sababu hata wewe ulikwisha kupotea, lakini Yesu Kristo Bwana wetu alikuja kukitafuta kilichokuwa kimepotea ambacho ni wewe, na kama alikupata hata ulichopoteza leo anaweza kukurejeshea. Basi tunajifunza nini? Ya kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alitenda kwa Elisha, hata kwako atatenda.
Kama alitenda kwa Musa, hata kwako atatenda. Kama alitenda Yesu Kristo mwenyewe vitu vikubwa na vya ajabu vya kushangaza, hata leo anaweza kutenda maongezeko yakaja kwako. Tunajifunza kitu gani kingine kikubwa zaidi? Ya kwamba miujiza mara nyingi Mungu anaiachilia pale ambapo mtu ameachwa, pale ambapo mtu amepoteza, pale ambapo mtu anahisi kutengwa. Na ndio maana unaona pia Yesu alitenda muujiza ule wa chakula porini, mahali ambapo watu wengi wameacha vingi wakamfuata yeye. Lakini pia unachunguza na kugundua kwamba Musa na Elisha, Eliya na Elisha wote walikutana na wajane na miujiza mikubwa ikatokea kwao. Wale ni watu walioachwa, na wanapokuwa wameachwa wanakuwa katika hali ya kukata tamaa, maisha yanayokatisha tamaa. Kwa hiyo Mungu anaachilia muujiza juu yao ili ya kwamba warudi tena na kuwa na imani na tumaini lao kwa Mungu aliye hai. Lakini unaona kwa mtumishi wa Mungu Musa, Musa na yeye alitenda muujiza mkubwa namna ile. Kwa nini? Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapitisha njia nyingine kabisa, mbali kabisa, lakini mwisho wa siku Mungu aliwaacha wapite pale pale kwenye maji. Alitengeneza njia ile kwa makusudi ya kwake, wakimsikiliza. Kwa maana hiyo alikuwa na uwezo wa kuwapa mabawa waruke juu ya maji. Alikuwa na uwezo wa kusababisha imani zao zikaweza kukanyaga juu ya maji kama alivyokanyaga juu ya maji. Alikuwa na uwezo wa kuyafanya maji kuwa barafu ili wapite juu ya bahari, wapite pale wakatize bahari ile. Lakini Mungu alitaka kuonyesha ana uwezo zaidi ya wachawi, zaidi ya Freemasonry, ambayo watu wengi wamefikiri kwamba mambo makubwa yote yanatoka kwao. Kwa sababu ya kupigwa upofu, Mungu akataka kutuonyesha kwamba kuna uwezekano zaidi tukimtegemea yeye. Kwa kuwa Musa alipewa kuweza kumtegemea Mungu sana na akaweza kumtegemea kama siku ya leo tunavyopewa kumtafuta Mungu kwanza na ufalme wake, mengine yote tutazidishiwa. Mungu aliweza kumtunukia Musa baraka zake nyingi kama vile kwa kuwa aliweza kumtegemea. Na mwisho wa siku Musa akanyanyua fimbo akachapa maji, maji yakagawanyika. Mungu alitaka kutuonyesha kwamba kuna vitu vya ziada tukimtegemea vinaweza kutokea kwenye maisha yetu. Watu wale ni watu waliokuwa wametupwa muda mrefu, wametengwa muda mrefu kwa sababu ya kunajisi jina la Bwana, kwa sababu ya kuacha kusudi la Bwana. Lakini Mungu alipowatupa miaka hiyo kadhaa, basi aliwatumia mkombozi, na mkombozi alipokuja, Mungu alitaka kubadilisha fikra zao zitupe miungu iliyokuwa imeamini tayari, maana wengine walishazaliwa kule kule utumwani, wakakuwa ndani ya miungu ya Kimisri. Kwa maana ya Mungu ili apigane na miungu ile iliyokamata fahamu zao, alitaka kuwaonyesha vitu vya tofauti ambavyo hivyo wakivitafakari watamkumbuka na kuona uwezo wa Bwana Mungu wao. Kwa katikati pia ya miujiza unaweza ukaona nguvu ya Mungu. Ni watu waliotengwa. Mara nyingi Ibilisi akishambulia vitu vya kwako, anataka ubaki kuwa mkiwa, na Mungu hata kuacha, atakuja kwako na kutenda ishara ama ajabu ambazo kwako zitakuwa ni kama bahati njema sana, ni kama haukukusudiwa, lakini umekwisha kukusudiwa. Muujiza huo utakufanya umwamini Mungu upya. Kwa maana hiyo, muujiza sio tatizo. Tatizo ni watu kutamani, ni watu kupenda kubebwa kila siku. Muujiza sio tatizo, tatizo ni watu kupenda kutambaa kila siku. Muujiza sio tatizo, tatizo ni watu kupenda kulala kila siku alafu wabebwe. Ndio maana hatutasahau andiko hili linalosema hivi kila wakati ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, ikiwa moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana yake unapokuwa na Mungu ndani yako alafu ukamtegemea mwanadamu mwingine, lakini kinga yako akawa Mungu, maana yake mnapaswa kushirikiana vyema na sio kutegemeana asilimia zote. Hata ukamfanya mtu kuwa kinga yako ukamwacha Mungu. Siku moja nilikuwa natoa mfano huu ya kwamba nilikuwa nimepewa kuhubiri kwenye mikusanyiko, lakini kule Mungu akanisemesha kabla ya kufika huko, vifua vya watu wote masokoni vimejawa na picha ya mtu fulani ni mtumishi. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Watu wengi wamemweka mtu kifuani mwao kuwa kinga ya kwao, lakini wamemwacha Mungu kifuani mwao, sio kinga ya kwao. Dirii ya haki inakaa kifuani, Lakini sasa wengi haki zao wanapeleka kwa mwanadamu, wameshindwa kumpelekea Mungu aliye hai. Lakini hapo hapo, kwa nini imekuwa hivyo? Watu wamekuwa wa kuacha neno la Mungu na kugeukia vitu mbalimbali. Hatusemi vibaya chumvi, maji na mafuta, lakini tunasema hivi, wengi wanaua imani zao mahali hapo, kwa sababu wengi wanashindwa kutumia damu ya Yesu iliyomwagika yenye thamani sana na roho uweza wa Roho Mtakatifu, lakini wameamua sasa ili wawe kwanza na vimiungu, chumvi, maji na mafuta. Sisemi kwa ubaya, kuna uwezekano kabisa Mungu akakupa nafasi ya kutumia, lakini unapofanya mazoea kila mara, maana yake una uwezo wa kuua imani yako. Hauna tofauti na aliyechonga sanamu akaiweka mahali, akitaka kuomba lazima akaiombe ndio apate, aamini kwamba atapata. Lakini Mungu alishataka tujifunze tangu Kristo amekuja ulimwenguni, alivunja hekalu lile siku moja akalijenga kwa siku tatu. Maana yake alitaka tujue ya kwamba vitu vingi amevigeuzia rohoni, maana kupitia mwili huu Ibilisi alifanikiwa kuturudisha nyuma sana. Ndiyo maana siku ya leo mtu mtakatifu anapojitahidi kutafuta utakatifu sana, Ibilisi huwa anamtafuta sana mwilini, awe mzinzi, awe mlevi, awe mtukanaji, ndipo aweze kupata hali yake ya kiroho. Lakini huwa anaogopa kwenda rohoni moja kwa moja. Kwa sababu gani? Anajua rohoni mwanadamu ana nguvu. Kwa ili amnyonye nguvu za rohoni, anaanza kwanza mwilini, kwa sababu mwili ni dhaifu, na anapopata mwili ni rahisi kuishambulia roho, maana mwili umeshatumika kuingiza unajisi. Kwa maana hiyo, Mungu anataka kutufundisha kwamba kuna uwezo wa ziada ameuachilia ndani yetu tunapoamini sana vya rohoni, kwa kuwa baraka zetu zilianzia rohoni, ni rahisi kuponya hata miili ya kwetu. Lakini tunapoamini sana vya mwilini, ni rahisi kupoteza vya rohoni. Sasa shetani leo anawageuzia wengi kuamini vya mwilini kwanza ndo waje rohoni, maana yake anawapofusha na kuwapotosha. Lakini Mungu anataka uanze kwanza kutambua uwezo wako rohoni, ndipo uje sasa mwilini. Na ndiyo maana pia kuna watu wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana na vya kushangaza. Laiti Mungu angewafungua macho wakati wanaomba, wako kwenye maombi, watu wale wangeweza kubadilika na kumwacha Mungu kabisa, kwa sababu wana uwezo wa kushambulia ngome na kuangusha zaidi ya makomando tunaowaona duniani. Wana uwezo wa kusababisha wengi wakabarikiwa. Wana uwezo wa kuomba na kulipigania taifa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Mungu anazidi kuacha watembee kwenye ile njia kwa muda kidogo, ili wazidi kujifunza, waweze kuchuchumilia baraka, ili wasije kuwa kama limbukeni. Tumeona wengi wamefunguliwa baraka zao, wakafunuliwa wazi na kuzibeba, ghafla wakageuka kuwa watu wenye majivuno, watu wenye dharau na viburi, kwa sababu bado ni limbukeni. Lakini Mungu bado anakufundisha usikate tamaa, muujiza wa kwako upo. Usikatishwe tamaa na mtu, njia ya kwako Mungu anaitengeneza, wala usichoshwe na safari ya kwako, bado muujiza wa kwako upo, na Mungu atakushika mkono mpaka maono yatatimilika. Na mbeba maono hawezi kufa mpaka maono yatimilike. Naamuru baraka za Mungu zikapite kwenye maisha yako, na palipokuwa pagumu sasa Mungu akapatengeneze pakawe pepesi, na uzito ukaondoke, unajisi ukaondoke, hata utasa pia ukaondoke. Asante sana. Somo hili fupi linaweza kuwa limekufungua macho, linaweza kuwa limekufariji, linaweza kuwa Bwana amekushika mkono kupitia hili somo. Basi usisahau kusubscribe channel ya kwetu na kutusaidia pia kushare na kuwasaidia wenzako wakapate kupona kama wewe ulivyopona siku ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen.